Naam, ni wakati mwingine tena mpenzi wa Malecom, tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani, na hapa nakuletea habari ambayo inahusu wapinzani wa Yanga katika CAF Champions League, huku tukifahamu ya kwamba Yanga wamefuzu katika hatua ya kwanza baada katika hatua ya awali kuibuka na ushindi mnono sana na Zalan FC baada ya kuipiga jumla ya magoli 9-0. Na tukumbuke ya kwamba Yanga walishinda goli 4 katika mechi ya kwanza na kushinda pia goli 5 katika mechi ya pili, hivyo kuwa na aggregate ya goli 9-0 na kufanya kufuzu katika hatua ya kwanza, hatua ambayo watakutana na Al Hilal ya nchini Sudan. Sasa hapa nakuletea taarifa ambazo zitakufanya wewe mpenzi wa Malecom uwafahamu vizuri hawa Al Hilal ya nchini Sudan, matajiri hawa wa katika ukanda wetu huu wa CECAFA. Na moja kati ya vitu ambavyo nakuletea ili uwafahamu wapinzani hawa wa Yanga, cha kwanza lazima ujue kwamba hawa ndo wafalme wa soka la Sudan. Hawa ndo wafalme wa soka wa Sudan na ndio klabu ambayo imebeba mataji mengi zaidi nchini humo na ndio wawakilishi bora zaidi wa CECAFA katika michuano yote ya CAF, ikijumlisha CAF Champions League, kwa maana ya kwamba katika vilabu vyote vya Afrika Mashariki na Kati, basi hao Al Hilal basi ndio wawakilishi bora zaidi katika michuano hii ya CAF. Na pia Al Hilal wao wameshaifuzu mara, wameshatinga fainali za CAF mara mbili. Wameshacheza fainali hizo kwa miaka ya 1987 na ambapo walikutana na Al Ahly ya Misri, na mwaka 1992 walipokutana na Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Sasa jiulize, katika ukanda huu kuna timu gani ambayo imefika fainali ya kuizidi Al Hilal hii ya nchini Sudan? Na hivyo tunaona kwamba ndo maana wakasema kwamba hii ndiyo timu ambayo imekuwa mwakilishi bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana kutinga fainali mbili mfululizo si jambo dogo, si jambo dogo na sio jambo la kubeza hata kidogo. Hivyo Yanga inabidi wafanye homework zao vizuri, kwani wanakutana na mwamba ambaye yuko vizuri. Pia Al Hilal wana rekodi nzuri sana katika michezo ya nusu fainali, kwani imecheza nusu fainali za CAF Champions League mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote ya CECAFA, ikifanya hivyo mara 5. Klabu hii ya Al Hilal imeshiriki nusu fainali ya CAF Champions League mara 5 zaidi ya timu yoyote ile katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ni rekodi ambayo inaendelea kugongelea msumari kwamba ndiyo klabu bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Hivyo Yanga wajue kabisa kwamba ni timu gani ambayo wanakwenda kudili nayo. Na pia Al Hilal ndiyo klabu ambayo wana kikosi ambacho ni cha gharama kubwa Afrika Mashariki na Kati pia, kwani inakadiriwa kuwa na kikosi chao kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni mbili na milioni 2.75, ambapo kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 6.3, kiwango ambacho si cha mchezo. Jiulize tu kama unaona hichi ni kiasi cha kawaida, jiulize timu yako ina thamani, kikosi chake kina thamani ya kiasi gani? Sio masihara hata kidogo, wamewekeza kwelikweli katika kikosi chao, hivyo kinawafanya iwe ni timu ambayo sio ya kuibeza na ni timu ambayo inatakiwa unapokutana nayo basi uwe makini. Pia Al Hilal baada ya misimu kadhaa kuto kufanya makubwa kimataifa, walimuomba tycoon bilionea huyu Turki Al-Sheikh wa Saudi Arabia kuwa rais wa heshima wa klabu hiyo. Tukumbuke kwamba huyu tycoon ndiye aliyeinunua Pyramid FC kutoka